Vipi brother yako badala akae nyumbani, si akuja tu akae hapa tukitafuta kibarua.
Umenianza, yaani umewashwa tu uanze kunianza, si ndio?
Sasa na kuanza aje? Hmm? Kuongea mambo na brother yako ni mambo tena kusema na kwanza.
Ametoka. So akuje unitangaze venye umemsaidia. Akuje umtangaze. Wacha akae huko nyumbani huko.
Sasa nyumbani ataanza kuingia kwa zile grupu za kuvuta bangi, za kufanya nini, ataanza kushika hata makuza watu. Si heri akuja hapa.
Wacha avute, si maisha ni yake, wacha avute. Wachana na brother yako kabisa. Fanya shughuli zako. Sitaki kunitangaza hapa Nairobi. Fanya shughuli zako.
Oh, hutaki kutangaza, si ndio?
Eh, sitaki kutangaza. Fanya shughuli zako.
Hii mambo usiwende ulianza hii maneno. Wakati ulikataza watu wa kwetu wasikuja hapa. Hmm?
Wacha watu wa kwetu wasikuje na wenu pia wasikuje, tukae sisi wawili, sawa?
Hivyo ndio umeanza kuongea, si ndio?
Usinipandishe pressure.
Yaani hivi wakati mimi nataka kusaidia kijana yenu atoke nyumbani. Wewe unajua hali ya nyumbani vile inakuanga mbaya. Hmm?
Usinipandishe pressure. Nimekwambia sitaki umsaidie, sitaki kusaidiwa. Sitaki kusaidiwa.
Oh, hutaki kusaidiwa, si ndio?
Sitaki kusaidiwa. Kaa shughuli zako, toka hapa enda kazi, rudi kwa nyumba.
Sawa, wakati nitakuwa nasaidia wakati usikue, oh, unapendelea watoto wa kwenu, una upendi wa kwetu. Hmm?
Wacha nikwambie kitu ingine yenye umesahau. Unakumbuka venye ukisaidia watu wa kwetu unanitangaza? Unaenda kwa milango huku ukinitangaza ukipigia wazazi wako simu.
Na si wewe mwenyewe ndio ulianza. Mbona ile siku ulikuwa unanitusi? Hmm? Ulikuwa unanitusi kwa nini?
Sawa, nilikutusi kwa sababu ulinitusi, nilikuwa nakurudishia. Wachana na brother yangu akae.
Oh.
Wachana, yani in short, wachana na watu wa kwetu.
So bora nisisikie siku moja unaniambia oh sikusaidiangi. Sawa.
Wachana nao kutusaidia kwani utatusaidia kwani tulisikia tumekufa?
Tuelewane hivyo.
Wachana nao.
Okay. Ni sawa.
Wachana tu nao kabisa.
Si nitaachana nao na sikwani mimi sitaitiza chochote.
Na usijaribu kuangalia brother yangu siku ingine, sawa?
Wewe ndio utakuwa unapigiwa na mama yako simu saidia kijana.
Wachana na yeye.
Na mimi wakati nitapiga mimi usikanyage hizo miguu zako unakuja kuniuliza. Hmm?
Nitakuuliza juu mimi na wewe ndio
Unaniuliza nini? Wakati nakwambia sasa mlete akae hapa atafute kibarua. Eh?
tunajifunikange blanketi na wewe, sawa? Wewe ndio unajua siri zangu, ni wewe unajua. Mamangu kusaidia mamangu nikisema unipe pesa unipe. Si kuniuliza eti unapea nani.
Mimi sijasema mama yako, mimi nimekuambia yule kijana yenu, eh? Yule kijana mbona usimlete hapa? Angalau akikaa hapa hivi tukipata kibarua hata mjengo tunamuita.
Akuja hapa ndio anza kuniambia eti ananizuia mambo yako, anakuzuia mambo yako.
Anakuzuia mambo gani?
Wachana na brother yangu akae.
Wewe wakati watu wenyewe wanakuja hapa unaanza kumeja kwao. Ndio maana ile siku nilikasirika nikasema mimi watu wa kwetu siwataki hapa. Eh?
Hata watu hutaki wa kwetu, wa kwenu pia siwataki hapa.
Unaona wakikuja hapa siku hizi umewaona?
Siwataki na si walikuja.
Eh? Mara ya mwisho uliona nini? Eh?
Si walikuja, si last month wamekuja. Last month wamekuja.
Patrick ni Kabole akikuja hapa alikuwa anakuja, si alikuwa anakusalimia anaenda.
Patrick amekuja hapa last month. Unataka nimpigie simu ni confirm?
Na si alikuwa alilala, kuna maana alilala. Eh?
Hata kama kulala.
Hata maji peke yake, maji peke hata kama si mimi kumwendea kuchotea maji, ungechota.
Nilimpea juice. Unasema nini? Nilimpea juice.
Ulimpea wakati si yuko, si ndio?
Nilimpea juice.
Wakati si yuko, mimi nikiwa pale siko na anything.
Eh, muulize. Nilimpea juice na tusigombane. Nilimpea juice.
Tutagombana, mimi ni kama nakuambia, vipi mimi nakuambia?
Kwanza Patrick anakulangu ugali kubwa sana, ni vile hujai jua. Asikuje kwa hii nyumba siku ingine tena.
Hata kuja si nilimkataza, umemuona tena? Ushaisikia ukimuona?
Wacha tubaki sisi wawili kwa hii nyumba.
Okay, haina shida.
Asikuje.
Mimi hakuna siku tena utaisikia Vivian. Utaisikia ati oh, kijana yenu akuja saidia. Ni hii ni ya mwisho, si umekataa? Akitaka kuiba makuku kule aibe. Akitaka kufanya nini ni shauri yake.
Na ukumbuke kujenga nyumbani, hujanijengea nyumba. Ukumbuke kunijengea nyumba.
Ukienda huko unaishingi wapi?
Si kwa brother yako ule mwingine mwenye sijui ni step brother mwenye sijui anakaa wapi.
Mimi nisiulizwe maswali, wewe endelea.
Unijengee nyumba. Hautakaa hapa hivi unakaa kwa kitanda ingine yenye nimenunua na pesa yangu, alafu unaniambia watu wa kwetu wasikuje. Eish, kuniharibia mood.